Hapa ni bungeni jijini Dodoma ambapo Mwananchi Digital imetia kambi nje ya viunga vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndani huku wabunge wakiendelea na hoja mbalimbali wakiwasilisha, lakini kubwa ambalo limekuwa likizungumzwa ni sensa za watu na makazi, ambapo hivi karibuni tutaanza zoezi la kuhesabu sensa. Mwananchi Digital imezungumza na waheshimiwa wabunge. Vita kubwa ya waheshimiwa wabunge hapa ni kuwashawishi wananchi wao kujitokeza kwa wingi kwenye sensa ya watu na makazi kuhesabiwa ili waweze kupata mgao huko majimboni kipindi itakapofika, kwa sababu kikubwa ambacho wanakisema ni kwamba watagawiwa fedha kutokana na namna na wingi wao na mahitaji yao kutokana na sensa ya watu na makazi. Hebu tuwasikie waheshimiwa wabunge hasa wao wana nini cha kuambia wapiga kura wao.
Mimi naitwa Mwalimu Philip Augustino Mulugo, mbunge wa jimbo la Songwe, mkoa wa Songwe. Mimi kama mwakilishi wa wananchi natoa wito kwa wananchi wote wa Tanzania na hasa jimbo langu la Songwe. Tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu 2022 kuna jambo muhimu kubwa la kitaifa, siku ya kuhesabiwa, yaani sensa. Na wasii, natoa wito kwa wananchi wote, wananchi wa jimbo la Songwe, siku hiyo ni siku ya kuhesabiwa. Kwa nini tunahesabiwa? Tunahesabiwa ili serikali iweze kupanga majukumu yake, serikali iweze kupanga bajeti vizuri. Kuna walemavu, kuna watoto, kuna wazee, kuna akina mama, jinsia mbalimbali. Tukishahesabiwa inatupa fursa nyingi kama sisi wabunge kupanga bajeti ama serikali kwa ujumla, ili tuweze kupata yale mahitaji ya binadamu ya muhimu: afya, elimu, maji, barabara na kadhalika. Lakini vile vile tunaangalia hata mambo mengine ya mapungufu ya mahitaji ya binadamu. Baada ya kuhesabiwa, serikali inaweza kaona namna gani tuweze kupeleka hiki kwa wakati fulani, tuweze kupeleka mahitaji ya watoto kiasi fulani. Na baada ya bajeti kama hizo inatupa wingi wa kujua namna ya kuhudumia wananchi wetu. Wito sasa. Wito kwa wananchi wote hasa wa jimbo la Songwe, siku hiyo ni siku ya kuhesabia. Mimi kama mwakilishi wao nitakuwa naiomba serikali fedha kadiri ya mahitaji ya aina ya watu. Kwa mfano, unaweza ukaenda kata ya Gua ukakuta kuna idadi ya watoto wengi kuliko wazee. Unaweza ukaenda kata ya Udinde ukakuta kuna walemavu wengi kuliko Mkwajuni. Unaweza ukaenda Mkwajuni ukakuta kuna vijana wengi kuliko kata ya Kanga. Kwa hiyo umuhimu wa kuhesabiwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo nawaomba siku hiyo wajitokeze kwa wingi waje kuhesabiwa, ili na mimi kama mbunge niweze kuomba serikali kwa ajili ya kuwapatia mahitaji yao.
Kwa majina naitwa Kwagilwa Ruben Samtagwa Mamba Laigwana Nilongishu, mbunge wa jimbo la Handeni mjini. Mwaka huu ni mwaka wa sensa. Nimekuja hapa nitoe wito kwa wananchi wenzangu wa jimbo la Handeni na Watanzania kwa ujumla. Tarehe ile ya sensa, wananchi wote wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuhesabiwa. Wawepo kwenye makazi, huduma za kuhesabiwa zitawakuta kwenye makazi yao. Kama utalala hoteli, huduma itakukuta hotelini. Kama utakuwa nyumbani kwako, huduma itakukuta nyumbani kwako. Popote ulipo, toa ushirikiano kwa ajili ya kuhesabiwa. Ni muhimu sana zoezi hili la Watanzania kuhesabiwa kwa sababu linatupa takwimu ambazo zinatusaidia kufanya mipango ya taifa letu. Hususani hatuwezi kupata bajeti sahihi ya madawa kama hatukujua idadi ya wakazi wa eneo husika. Kwa hiyo ni muhimu watu wajitokeze, watu wawe tayari kutoa ushirikiano wa kuhesabiwa ili kurahisishia serikali yetu kupanga bajeti zake na kupanga mipango yake. Lakini vile vile zoezi hili litatupa idadi ya watoto, litatupa idadi ya wakina mama, idadi ya vijana, idadi ya wazee. Na kama mnavyojua, serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imekuwa ikiwajali sana watoto wadogo kwa kuwapa matibabu bure, watoto chini ya umri wa miaka 5, wamama wajawazito hali kadhalika na wazee. Kwa kupata idadi ya Watanzania hawa itatusaidia sana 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 kama nchi kuwa na mpango mzuri na mpango ambao tunaweza tukawekea budget toshelezi kwa ajili ya maendeleo ya wananchi.
Naitwa Jessica Msambatavangu, mbunge wa jimbo la Iringa mjini. Nichukua nafasi hii kuwaalika wananchi wangu wa jimbo la Iringa mjini kuhakikisha kwamba unahesabiwa. Sasa hivi nchi yetu inakwenda kwenye zoezi la kufanya sensa, kuchukua idadi ya watu wote. Hakikisha unahesabiwa kama ilivyo tu kwenye level ya familia, eh? Mama akitaka kuandaa chakula cha kuwatosha watu kwenye familia lazima ajue idadi ya watu wake kwenye ile nyumba ili aweze kufanya maandalizi mazuri ya mboga, afanye maandalizi mazuri ya chakula. Sasa usipohesabiwa mwanangu Iringa, utatusababisha sisi wenzio, utatupunja.
Kwa sababu utakuwa hauko kwenye mgao wa umeme, utakuwa hauko kwenye mgao wa kujengewa barabara, utakuwa hauko kwenye mgao wa kujengewa kituo cha afya na kuletewa dawa, utakuwa hauko kwenye mgao wa shule na madarasa. Hata kama unazaa mtoto utakuwa hauko kwenye mgao. Sasa utatupunja wenzao, utakuja kutubana kwenye madawati shuleni wakati wewe ukuhesabiwa. Hesabiwa mwanangu. Kwa hiyo naomba tu wanangu bodaboda, bajaji, hais, tuna costa zile. Hakikisha hata kama wewe ni dereva, hakikisha umehesabiwa. Na siku hiyo uwakumbushe abiria wote kwamba bwana, hakikisha unahesabiwa, kwa sababu usipohesabiwa wewe ndio utatukombea mboga wenzio. Mboga itaonekana haitoshi kwenye ugali, kumbe ukuhesabiwa, mama ameshindwa kuandaa. Kwa hiyo ninawakaribisha sana kwenye zoezi la sensa, watu wangu wa Iringa mjini, na mimi nitakuwepo, tutahamasishana. Lakini siku ile mahali utakapoamka kwenye sensa, yani nyumba utakao kumelala siku ile unahesabiwa pale pale, hakikisha umehesabiwa. Tumeanza na zoezi la kuchukua postcode, tunasema kila nyumba inapewa namba ili kujua pia hata makazi yetu tunayo kiasi gani. Tukishapata kila nyumba namba yake ni hii, na tutajua katika nyumba namba hii walilala watu fulani. Kwa hiyo itaturahisishia katika kupanga shughuli zetu za maendeleo, itarahisisha mama hata anapoongelea masuala ya umeme ajue ni kaya ngapi anazipelekea umeme. Tunachonga madawati tujue ni kaya ngapi. Tunadahili walimu tujue ni walimu wanakwenda kufundisha watoto wangapi. Tunajenga vyuo vikuu tunajua tuna vijana baada ya miaka 3 watamaliza form 6 wanatakiwa kwenda vyuo vikuu. Kwa hiyo hebu angalia huo umuhimu. Alafu one namna. Yaani ushamba sana yani mtu kusema kuhesabiwa dhambi, sijui kuhesabiwa hivi. Hizo imani mimi nafikiri katika generation ya leo hazipo jamani, si ndio? Kwa hiyo jiandae kuhesabiwa. Asante.
Mimi naitwa Asa Shisha Mafue, mbunge wa jimbo la Hai mkoani Kilimanjaro. Napenda kutumia nafasi hii kuhamasisha Watanzania wote kujitokeza kwa wingi kwenye sensa ya makazi na watu ili waweze kuhesabiwa. Na mahususi sana niombe wananchi wa jimbo la Hai, ikiwezekana tuwe ndio wilaya ya kwanza Tanzania kuweza kujitokeza kwa wingi. Kwa nini tunasema tujitokeze kwa wingi? Mipango ya serikali inapangwa kulingana na idadi ya watu. Mahitaji yote tulionayo, jambo la kwanza serikali huwa inabaini idadi ya watu ili iweze kupanga. Mfano, mathalan, utumiaji wa miundombinu yote tulionayo, iwe ni barabara, tunaangalia idadi ya watumiaji wa barabara. Ukija kwenye sisi ambao ni wakulima, kwa maana ya skimu zetu, idadi ya watu ni kigezo muhimu sana cha sisi kuweza kupata miradi. Miradi ya masoko, masoko yetu ya Kosadala na masoko mengine ni vigezo muhimu sana ambavyo vitaifanya serikali iweze kutuletea bajeti ya kuweza kutekeleza miradi. Lakini pia kubwa, fedha zile ambazo ni mahususi kwa ajili ya kuchochea maendeleo, fedha za mfuko wa jimbo huwa zinatolewa kulingana na idadi ya watu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba wananchi wa jimbo la Hai lakini na Watanzania wote wajitokeze kuhesabiwa. Serikali imejiandaa vizuri, imezingatia vigezo vyote, na kama mnavyoona tayari tumesha kuanza kupangiwa makazi yetu. Kazi inaendelea kuweka vibao, kutambua mitaa yetu, kuwa na anwani za makazi. Hatua inayofuata sasa ni kwenda kuhesabiwa. Kwa hiyo niwaombe sana wajitokeze kwa wingi siku ambao tutatangaziwa na serikali, wahakikishe kila mmoja anajitokeza kuhesabiwa, kwa sababu hapa ni ushindani. Wale ambao watajitokeza kwa wingi kwenye maeneo yao, serikali itapeleka fedha nyingi kwa wingi. Wale ambao watajitokeza kwa uchache, serikali pia itafanya hivyo kulingana na idadi yao. Kwa hiyo mimi kwa watu wa Hai niwaambie, na najua watu wa Hai ni watu waelewa, ni watu wajanja, tutumie mbinu hii kuhakikisha sisi tunakuwa wa kwanza kujitokeza kwa wingi ili tuweze kupata fedha nyingi za kutekeleza miradi ndani ya jimbo letu. Lakini natumia nafasi hii kwa Watanzania wote kutii maelekezo ya serikali, kuitikia wito wa serikali, kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuhesabiwa. Asanteni sana.
Nianze na jimbo langu. Jina. Mimi naitwa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi, mbunge wa Kilosa. Ndugu zangu wote wa jimbo la Kilosa, kama mnavyofahamu, mwaka huu tuna tukio muhimu sana katika maendeleo ya Tanzania, nalo ni kujiandikisha katika sensa. Na wahimiza na kuwapa shime tujitokeze wote tarehe 23 Agosti mwaka huu tuhesabiwe. Kuhesabiwa kwetu ni muhimu sana kwa ajili ya maendeleo yetu na maendeleo ya nchi yetu. Na Watanzania wote niwaombe siku hiyo tusisite, tujitokeze kwa wingi ili tuweze kutimiza wajibu wetu wa kujiandikisha. Sensa ni muhimu kwa maendeleo yetu.
Jina langu ni Professor Patrick Ndakidemi, Ni mbunge wa jimbo la Moshi Vijijini. Ndugu zangu wana jimbo la Moshi Vijijini, sote tukubaliane kwamba sensa ni kitu muhimu sana. Serikali inapohesabu raia wake wana nia nzuri kabisa ya kuhakikisha wanajua kuna watu wangapi ili waweze kutoa huduma kwa idadi ya namba ambayo ipo. Kwa hiyo ni zoezi muhimu muhimu sana. Turudi nyuma kidogo, hata baba kule nyumbani, kama hujui idadi ya watoto wako kule nyumbani, hutaweza kuwahudumia watoto vizuri. Hata mashuleni kama hatujui watoto wako wangapi, hawataweza kuhudumiwa vizuri. Ni kutokana kwa mfano na idadi ya watoto wako kule nyumbani, unanunua unga kilo za kutosha kuwapikia au nyama kilo za kutosha kuwapikia. Kwa hiyo hili zoezi vile vile kwa serikali, kwa kujua idadi yetu ya namba ya watu, watapata fursa ya kutuhudumia, kutupa huduma kutokana na wingi wetu. Niwaambie wana Moshi Vijijini, kama hatutajisajili, wale ambao watakaidi kwenda kwenye hili zoezi, tukaonekana tuko wachache, tukae mkao mbaya, kwa sababu tutaletewa kitu kidogo. Kama tutaonekana tuko wingi, tutapata mgao mkubwa ambao utalingana na idadi ambayo tunayo. Kwa hiyo niwaombe wana Moshi Vijijini, hili zoezi ni muhimu kabisa, tujitokeze kwa wingi wetu, tukajiandikishe ili serikali ijue itakavyotuletea miradi ya maendeleo kufuatana na wingi wetu. Hata mfuko wa jimbo huwa tunapata pesa za mfuko wa jimbo kufuatana na idadi ya watu ambao wako. Sasa kama tuko wachache, kule Moshi tulikuwa wengi kuliko Vunjo. Jimbo la Moshi Vijijini tulikuwa wengi kuliko Vunjo kidogo. Ndio sababu mimi nilikuwa napata milioni 49 na Vunjo walikuwa wanapata milioni 47. Kwa hiyo tuendelee kujitokeza ili idadi kamili ijulikane na serikali inapopanga mipango ya maendeleo waweze kutuletea pesa za kutosha kukirimu miradi yetu kutokana na wingi wetu. Kwa hiyo chonde chonde wana Moshi Vijijini, wana Kilimanjaro, nchi nzima tujitokeze, tutoe idadi yetu kamili ili serikali ijue na tuweze kusaidiwa.